Habari Mtanzania ambao umetune channel ya Kijanja 114 na izungumzia Mlimani TV katika show ya Kijanja hapa mjini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, mlimani.com. Karibu sana katika madini.com. Moja ya vitu ambavyo huwa ni maarufu sana shuleni ambacho huchukiwa na walimu na kupendwa na wanafunzi ambao ni wavivu wa kusoma ni swala zima la kuingia na kibuti kwenye mitihani, yani kuibia, wengine wanaita chabo. Sasa kwa hapa Tanzania, wakati wa mitihani hasa ile ya kitaifa, huwa kuna ulinzi mkali sana wa polisi na walimu, hivyo kuna wapo wakati mgumu sana wa kupiga chabo wale wanafunzi wavivu wa kusoma. Sasa kutana na darasa mojawapo la huko majuu ambalo wao ni mabingwa wa kupiga chabo, ambapo kwa ulinzi kama hapa kwetu wanaweza kufaulu sana. Kwanza darasa lenyewe ndio hili, umeona walivyo eh? Japo mwalimu anakaba mpaka penalty, lakini wapi? Mwalimu sijui alimshtukia huyu, lakini hajaona kitu eh. Mara baada ya mwalimu kuondoka tu, jamaa naye akaitumia fursa vizuri, kumbe kaandika kwenye nguo bana. Du, huyu naye akaitumia teknolojia ya kuibia kupitia saa yake. Lakini mmoja waliotishwa kwa kuibia ni huyu Rastafari. Yeye rasta zake hazipo tu eti kwa ajili ya imani sijui nini, hapana. Rasta zake ziko kichwani kwa faida nyingi, ikiwemo hii ya kuibia. Basi yeye hufanya hivi alafu taratibu anashuka kama anasoma, kumbe lo. Waliosema akili ni nywele, sidhani kama walikuwa wanamaanisha kinamna hii, yani uzitumie kwa kuibia. Sidhani kabisa. Kwa upande wa dada zetu unaotumia vyao, si unajua tena kuna nywele bandia, nyusi bandia na kuna kucha bandia. Sasa kucha bandia nazo hutumika, unajua zinatumikaje? Usiige, utakamatwa. Tumalize na huyu jamaa ambaye mwanzoni tulijua jicho lake moja ni bovu, kumbe ameliweka tu vile kwa faida. Embu muangalie. Da! Haya bana, lakini hawa wote kwa hapa kwetu wangefaulu, lakini kwa huku kwao walionekana wote kwamba wanaibia. Muone mwalimu wao yuko gorofani kule anawaangalia. Kwa wale wazee wa viti virefu, wazee wa kaunta ambao siku zote wao hukaa kaunta, utafikiri wahudumu wasaidizi. Dhumuni lao la kukaa kaunta huwa si moja, wengine hukaa kwa nia nzuri tu kukwepa usumbufu ya wahudumu, lakini wengine wanapenda kwenda kaunta wakishaona mabinti wazuri. Na huyu ni mmojawapo ambaye mara baada ya kumwona binti mzuri kaunta akamfuata kwa nia zake nyingi kweli, lakini kilichomkuta lazima itakuwa funzo kwa wewe na mimi. Mzee, unaenda wapi sasa? Unapenda vizuri wewe. Kwako ikiwa sumu, kwa wengine ni chocolate, yani ni tamu. Na ndio maana huku kwetu ni ajabu kumkuta mtu anakula chura, lakini kuna nchi mojawapo ni swala la kawaida, ni sawa na samaki kwa huko chura zinavyouzwa. Sasa mmoja wa wanyama ambao hufugwa majumbani ambao pia huwa wanahusishwa na imani za kishirikina ni paka. Unaweza ukatembea na mbwa hata watano barabarani, lakini ukionekana kutembea na paka hata mmoja barabarani kama ilivyo kwa mbwa, utahisika vibaya, lakini utahisika vibaya kwa hapa kwetu peke yake. Kwa wenzetu huwezi kuhisika vibaya. Huko kwa wenzetu paka ni kama kivutio, yani hufugwa na kupewa chakula kwa pamoja kama sungura au kuku. Tazama hapa. Inawezekana kucheza mziki si swala la kushangaza kwa watu, lakini swala la kushangaza ni nani anacheza huo mziki, tena kwa muda gani. Huyo mama ambaye kufahamika mara moja kuwa ni mziki peke yake ndio ulimchanganya au kuna vitu vingine vilivyomfanya aachie bonge moja la show kwa watu ambao walikuwa wanamuona hapo. Hebu muone hapa.
Ngathi ngiyazama ne uhuru mzimba stiff.
Leo tulikuwa na Diamond Platnumz ama Chibu Dangote, ni vizuri tukamaliza naye. Mimi naitwa Abdallah Kurwa, tukutane tena wakati mwingine katika madini.com.
Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea wendo my number one. Natamani nikupe la sina, nimejaliwa upendo heshima, maneno ya matamu sikuibe mama, sunajua binadamu wabaya sana, wana wivu